BBS mbele yako chuma hichi hapa. Eh bana, Baraka Yanga
Be benga, be the business, be hustler. Ukiona mwanaume anavuja jasho, jua anakataa unyonge.
kata
Anakataa unyonge.
jitu la mtumba.
Jitu la mtumba, unajua kwa nini? Mimi bobezi sana kwenye masuala ya mtumba. Alafu kitu kingine, jitu la mtumba Kiswahili Swahili ni watu fulani ambao wanapiga kila harakati. Yaani ni mwanaume fulani ambaye anaenjoy kuvuja jasho, akiamini kwamba riziki yake ipo kwenye jasho lake.
Juzi umeonekana umekula mtumba mmoja hivi amazing, kama mtumba wa mzee wa Jambia ule, hatari ule mtumba.
Hatari J White mitumba hapo, mtu mmoja yuko Mikocheni, yuko Mwenge, yupo Kinondoni, hatari ya watu. Yaani huyo mtu anajua kweli kweli, White mtumba wanamuita, bingwa wa kuuza mitumba, master kabisa bwana. Na pale nataka nimpeleke kijana wangu Mandala, akishachukua hela kwa Wireless aje pale nikamvalisha White mtumba.
Hawezi kukimbia.
Hawezi kukimbia. Unajua Mandala bwana, Mandala ni balozi mzuri sana wa Wireless. Hata mimi mwenyewe nafurahishwa na kile anachokifanya. Kwa hiyo nataka nimwambie Mandala amwambie Wireless ampatie fungu aje White mtumba pale apendeze, tumpendezeshe. Na mimi si ndo designer wake. Unajua mimi ukiachilia mbali masuala ya mpira nini entertainment, mimi napenda masuala ya fashion. Yaani ukiniambia bwana mimi nataka na event yangu nataka niingie, mimi naweza nikakupangilia mazingira gani unaenda, muda gani unaenda, sawa. Hiyo shughuli inahusika na nini au inahusiana na nini, naweza kukupa kodi, naweza kukuvisha juu mpaka chini. Kwa hiyo kama kuna mdau mpenzi ambaye anatamani huduma kama hiyo, Baraka Yanga, mimi niko vizuri kwenye mambo haya.
Bana Wireless, bana White Mtumba, BBS Media inakukaribisha na wewe kuinvest kwa BBS. Tutakusogezea habari kila sehemu, umeme wa BBS upo. Bana Baraka Yanga, mmeingia hatua nusu fainali kwenye michuano ya Muungano. Leo mnyama mkali Simba anatupa karata yake kuelekea huko. Unatamani kukutana na mnyama fainali?
Of course mimi kama shabiki wa Young Africans au mwanachama hayo Young Africans, imefika wakati nimemzoea mnyama. Imefika wakati mnyama sio shida kwangu. Imefika wakati mnyama ni mteja wangu mwaminifu, yani kwamba anafurahi kuona kwamba yeye ndio mtu wa kwanza kunipa furaha. Kwa nini mimi nisifurahi kuona kwamba mteremko, mserereko, kitonga kinakuja mbele yangu? Kwa mimi naombea kitonga changu kifanikiwe, kifike fainali, tukutane.
Nasikia mnapiga dua na sala usiku mnamtaka mnyama.
Tunapiga sana dua ndugu yangu, tunatamani kukutana na mnyama kwa sababu kukutana na mnyama ujue ni uhakika kombe ni la kwako. Unajua mnyama ana ugomvi, ana vita na makombe. Yaani swala la kuitwa makombe kidogo upo nalo kushoto. Kwa hiyo unapokutana naye jua ni halali yako kuchukua kombe. Jua ni yani wewe una kila sababu ya kuchukua kombe kwa sababu mnyama hana sifa za kuchukua kombe.
Baraka, kauli ya Hashim Ibwe ya kuzungumza kwamba ukiachana na mshangazi, akimaanisha mnyama ambaye tayari amekutana naye mara kadhaa na kupata matokeo mazuri, lakini anasema dada zao waje, tunawakaribisha dada zao waje, kwa maana akiwa anamaanisha Young Africans, kwa sababu unakwenda kucheza na Azam FC. Hii mechi unaitazama vipi na ujeuri huo anautoa wapi wa kukaribisha?
Of course namuelewa Hashim Ibwe ni kijana ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya habari, anajaribu kuipigania logo ya Azam FC na vile ndio inavyotakiwa, kwa sababu umeshagundua kwamba timu mwekezaji anajitoa sawa kuhakikisha timu inakuwa na facility na inakuwa inapata wachezaji wazuri, lakini kwa sababu kuna giant mbele ambaye ni Young Africans anasababisha wao wasiweze kuchukua makombe au kupata mafanikio yale ambayo yanahitajika kwa klabu, basi yeye kama msemaji anaona jukumu lake ni kuhakikisha ana motivate timu yake, ana motivate mashabiki wake, lakini pia anaendelea kuwapa hope na matumaini wale wote wanaoamini kwenye Azam FC. Kwa hiyo naelewa kauli zake anazozitoa ni kwa sababu tu ya kujaribu kuwatia ushujaa, kuwatia uimara, lakini pia kuwatia nguvu wachezaji wa Azam FC pamoja na mashabiki wake. Lakini uhalisia Hashim Ibwe anaujua, kwa sababu hii ni Yanga Afrika ambayo yeye binafsi yake anajua ni wakina nani. Tumemfunga mara nyingi kuliko hata vile ambavyo yeye amepata suluhu tu na mimi. Yaani nimemfunga mara nyingi kuliko suluhu alizopata na mimi. Kwa hiyo jeuri ya kuongea maneno hayo ukilinganisha na performance ya ndani ya kiwanja sio ya kweli, ni vile tu ya kutaka kujinasibu na kujimwambafai ama kujitutumua kama semaji wetu anavyosema. Lakini hii ni Yanga Africa. Namkumbusha tu Hashim Ibwe, yani kwamba unapokutana na Yanga Africa utambue ya kwamba unabidi uwe na heshima na adabu. Unapotamba nje ya uwanja, Yanga Afrika atakuacha, ila atakusubiri uje ndani ya dakika 90 na utauona moto.
Kingine kinachoweza kuwapa ujeuri ni mara baada ya kukutana mara mbili sasa. Mmekutana kwenye michuano kule Gombani mkatoka sare, akitumia vijana asilimia kubwa vijana wadogo, lakini pia kwenye michuano ya NBC mmetoa tena sare.
Maybe hichi ni kitu ambacho kinaweza ikawa kinampa ujeuri na kuamini kwamba anaweza akapata matokeo. Baraka, mechi unaitazama vipi? Kwa sababu Azam ni mara ya pili sasa unakosa alama tatu kutoka kwao.
Of course mechi ya Yanga na Azam ni moja ya mechi kubwa na ni moja ya mechi nzuri kwa sasa. Kwa mimi ukiniambia ni rank mechi kubwa katika ligi yetu ya NBC na ligi zetu zote ambazo zinafanyika ndani ya Tanzania bara na visiwani kwa ujumla, basi mechi ya Yanga na Azam ni mechi ya kwanza kwa ubora. Kwa hiyo mimi nadhani wana kila sababu ya kujisifia kwa sababu kupata suluhu mbele ya Young Africans bora sio kitu kidogo. Kuna watu wanatamani hizo suluhu lakini wameambulia kupigwa mara 6 mfululizo. Sawa?
Watu gani tena?
Unawajua kama hii rangi ya Mike, wanajua wanachokutana nacho.
Kama rangi ya bibi.
Rangi ya BBS. Kwa hiyo wanajua wanachokutanaga nacho. Kwa hiyo yeye kujisifia au yeye kuona kwamba kuna namna anaweza kupata matokeo kwa Young Africans, mimi namuelewa. Lakini kwa mechi mimi ninavyoiona kulinganisha na quality ya mchezaji mmoja mmoja Young Africans, sidhani kama Azam wanaweza kubattle na Young Africans. Lakini pia kwa current performance ya Young Africans, sidhani pia kama Azam wanaweza kubattle na Young Africans kwa sababu tumekuwa na mwendelezo wa performance nzuri ndani ya misimu mitano sasa. Tumekuwa tukiwanyanyasa, tukiwapiga tunavyotaka, tukiwafanya tunavyoweza. Yani sio tu Azam FC pamoja na rafiki zao na mashoga zao wote. Kwa hiyo kitendo cha kukutana mechi hiyo katika hatua ya nusu finali ni matamanio yao kupata alama kwetu, lakini uhalisia unaongea. Bado Young Africans anabaki kuwa bora, bado Young Africans anabaki kuwa na quality bora, bado Young Africans anakuwa favorite kwa kupata matokeo katika mechi hiyo, na nina uhakika mimi siwezi kustopishwa na Azam FC na sijaona kunistopisha katika ardhi ya Tanzania.
Pengine Young Africans
Young Africans kufika fainali hiyo sio swala la kuiona ama kuitabiria ama kuitegemea, ni swala ambalo tunajua ni la uhakika, kwa sababu sijaona timu ya kuzuia Young Africans kufika fainali. Na unajua matamanio ya Young Africans, kitu pendwa cha Young Africans ni kuona wakati wote wanaendelea kuchukua makombe na kuretain makombe waliokuwa nayo. Kwa hiyo ili tuweze kuretain makombe yetu na kuweza kuchukua makombe mengine, lazima tuhakikishe tunapita hatua ya nusu fainali kwenda fainali. Kwa hiyo sioni ambapo Azam anatokea, sioni mlamba ukwaji wanapotokea. Mimi ninachokiona ni sawa sawa wajiandae baadaye ya kulamba ukwaji, walambe tu machozi yao atakayomiminika siku ya nusu fainali.
walambe machozi yao siku ya fainali. Baraka Yanga, tuizungumzie posti ya Clement Mzize, posti ambayo imekuwa ni tata kidogo. Wana Yanga wameingia na kakasi kuhusiana na posti ya Clement Mzize, anasema bora arudi Iringa. Ile
Mimi namuelewa Mzize kwa sababu wote Clement Mzize tunafahamu mchango wake kwenye timu ya Young Africans, tunafahamu ya taifa, lakini pia tunafahamu mchango wake katika yake, kwa sababu ni mtu ambaye ametoka katika mazingira ya chini, lakini kupitia kipaji chake na kumfikisha alipo. Kwa hiyo anapokutana na changamoto kama hizi, na huwezi kumlaumu kuwaza vitu kadha wa kadha. Mimi namuelewa vizuri. Unajua mtu anatamani kurudi kwao, nyumbani kwetu kila mtu anarudi. Na mara nyingi imekuwa ni utamaduni wa Tanzania, anapoona mambo yako vizuri ama kuna namna vitu vyake vijakaa sawa, basi anatamani ama arudi nyumbani. Ndio maana aliyomaanisha Mzize, hakuwa na maana nyingine bali ni kutaka kwenda kurudi nyumbani walau kuonana na wazazi, kuonana na ndugu, kuonana na marafiki, lakini pia kuonana na wazee wa nyumbani kwao. Unajua mjini kuna vitu vingi, tunakuja tukutafuta, lakini zipo vita nyingi sana. Mimi tu binafsi yangu, imani yangu inavyonituma, kitendo cha Clement Mzize kubishana na yule mwanadada, mimi nadhani hiyo kitu inaweza kuchangia tu, aliyekuwa meneja yake inaweza kuchangia sana katika haya ambayo anayapitia Clement Mzize. Unajua binadamu bwana, binadamu wako hivi, anataka uendelee kuwa naye ili anufaike na wewe. Siku ambapo utaamua kukaa naye mbali, anahisi kwamba tayari ni uadui unapaswa kuwa na maisha yatakiwi kuwa hivyo. Kwa mimi nadhani ni jambo la muhimu kwa yeye kwenda nyumbani kama ilivyo ada kwa wachezaji wote. Tumeshuhudia Pacome Zouzoua akienda nyumbani, Fiston Mayele, wakina Ibra Bacca, wakina Dickson Job, wakina Faisali, wachezaji wengi Diarra wanarudi nyumbani, na wakirudi wanakuwa katika performance nzuri. Unajua ni kwa nini? Unaporudi nyumbani, sawa, pia inakutengenezea, unajua ni sawa sana unapokuwa na shida, kama Mwenyezi Mungu amekujalia uhai kwa wazazi wako, unapompigia simu mzazi wako na ukaongea naye, basi unajikuta tu automatically kuna faraja unapata. Nadhani hiyo faraja ndio ambayo anahitaji Clement Mzize, ukiachilia mbali na hayo mambo mengine ambayo kwa tamaduni ya sisi wa Afrika huwa ni utaratibu wetu kwa mtu anapokuja nyumbani, basi lazima atengenezee mazingira mazuri ili huku anapokwenda aende vizuri. Basi mimi naamini kwa upande wangu Ni jambo zuri zuri zuri, na mimi natamani siku ambayo nataka kwenda basi nijitokeze kuwa mmoja wa wadau ambao wataenda kumsindikiza, na natamani na naomba rai watu wa Iringa wampokee vizuri, kama kapteni aliwahi kusema watu wa Iringa wajiandae kumpokea Clement Mzize. Mimi nadhani kuna kila sababu ya kufanya jambo hilo. Lakini all in all, Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, asikate tamaa, asivunjike moyo, haya ni mapito tu siku zote. Ili uweze kufikia katika mafanikio unayotaka lazima ukutane na ama changamoto nyingine. Ni wewe kuzichukulia kama positive challenge ili uendelee.
Baraka, nafikiri watu wa Iringa watajiandaa kwa ajili ya mapokezi ya Clement Mzize, bila shaka sala na maombi mbalimbali, kisha atarudi na majukumu yake. Baraka, tuangalie namna ambavyo kamati ya masaa 72 imetoa adhabu kwa klabu ya Simba kwenye eneo la mashabiki. Mashabiki hii ni mara ya tatu wanapewa adhabu. Klabu inapewa adhabu kwa sababu ya hawa mashabiki. Milioni 10 kwa mara nyingine tena. Mashabiki wa klabu ya Simba wanaendelea kufanya vurugu na vitendo visiokuwa vya kiungwana viwanjani. Hili kwenu nyinyi mnalizungumziaje? Kwa sababu hatujaona mashabiki wa Young Africans wakishiriki kwenye adhabu kama hizi. Hili wewe unalizungumzia?
Kwa upande wangu Young Africans na mwanachama hai kabisa Young Africans ambaye ni moja ya kabisa katika bara la Afrika, kwa sababu sasa hatujawahi kuwa na, lakini pia hatujawahi kuwa na viashiria vya mambo kama hayo. Maana yake ni kwamba tuna malezi mazuri, lakini pia tuna ufahamu mkubwa juu ya masuala mazima ya mpira, kwamba mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kusuluhu. Na pale unapoona haujapata matokeo ambayo yale uliyotegemea, ni namna gani unapaswa kureact na kubehave. Kwa hiyo iko kitu nadhani kwa upande wa wenzetu kimewashinda, na sio leo ama jana, ni tangu miaka mingi wana historia ya kuwa na tabia kama hizo. Walishavunja viti vya Benjamin Mkapa, lakini wamekuwa wakirudia tena masuala hayo kwa kuharibu miundombinu pamoja kurushia wachezaji makopo, lakini kusababisha vurugu Arusha, wakaja karudia tena hilo Mwanza, kwa hiyo na Dodoma tena wakaja wakafanya hivyo. Maana yake ni mara ya tatu kwa hivi karibuni. Sasa na walikuwa wakipewa adhabu tofauti tofauti, yaani adhabu mara kwa mara, sijui umeelewa. Na cha kushangaza kwa upande wangu ni kuona kosa hilo hilo linarudiwa zaidi ya mara mbili, inafika mara ya tatu, lakini adhabu imekuwa ikitoka ni ile ile.
Baraka, nini kifanyike ushauri?
Kwa upande wangu mimi ninachokiona, unajua hata mzazi anapoona anamkanya mtoto kwa staili hiyo, lakini bado anaendelea kurudia, anabadilisha namna ya kukanya. Na nadhani itakuwa sio ajabu, kwa sababu tumeshuhudia ligi mbalimbali duniani, tumeshuhudia mashirikisho mbalimbali ya mpira duniani yakiwa yanaadhibu mashabiki kwa namna sahihi, kwa sababu shabiki anahitaji kwenda kuisapoti timu yake uwanjani, furaha yake ni kufika kiwanjani. Kwa hiyo anapokiuka taratibu za uwanja, ukimfungia kwenda kiwanjani, maana yake umemnyima raha na umemkosesha kitu chake ambacho alikuwa anakifurahia. Kwa hiyo nadhani ukimfanyia jambo lile itakuwa ni sababu moja au ni njia sahihi sana ya kumrekebisha. Hivyo TFF, bodi ya ligi na ile kamati ya masaa 72 wanayo sababu sasa ya kuwafungia mashabiki wa Simba kwenda viwanjani. Nadhani hiyo itakuwa suluhu ya hii kasumba. Kwa hiyo mimi nadhani njia sahihi ni hawa kuwakanya kwa kutoa ruhusu waingie viwanjani, yaani wapigwe bani mechi 3, 4 mpaka 5, tuone kama wataweza kurudia kufanya kile ambacho wanakifanya. Lakini wakiendelea na adhabu hii hawatopata suluhu wala hawatojenga. Kwa ushauri wangu kwa kamati ya masaa 72 ambayo pia sometimes inanitia mashaka sana. Imeitwa kamati ya masaa 72, lakini maamuzi yake na utaratibu wake wa utendaji kazi umekuwa ni wa muda mrefu sana. Sijajua labda wanahitaji kukusanya matukio mengi kulingana na namna ambavyo ligi yetu ama TFF pamoja na mamlaka zetu the way wanashindwa kuya connect ama kuorganize haya matukio sawa, lakini nadhani kungekuwa na haja ya kufanya kwa haraka, sijui umeelewa. Kwa hiyo nadhani hilo watalipokea na watalifanyia kazi, lakini kikubwa mashabiki wa Simba ifike wakati wafungiwe sasa kufika viwanjani, na ikiwapendeza wangeanza na mechi ya dabi, fungia waje wacheze wachezaji wao peke yao pale, kina Mandala wakae katika ma TV huko, kina Kisugu wakae katika ma TV, wataona sababu ya wao kuto piga manini mavurugu ama kutoanzisha shida uwanjani. Na hata wakina Mandala wakifungiwa watakuwa watu ambao wanakuwa wanashauri wenzao, wanawakemea wenzao, lakini swala la kulipa hela hili halitowasaidia. Ndio maana huoni Mandala, huoni Kisugu, huoni GB68 wakikemea masuala haya. Kwa Kwa hiyo nadhani solution ya hawa jamani kufungiwa sasa kuingia uwanjani.
Solution ya majamaa ni kufungiwa. Nafikiri ujumbe umefika kwa bodi ya ligi kwa lengo la kuwakanya na kuendelea kuwa bora. Baraka, mnamkosa Mudathir Yahya basi katika michezo kadhaa amefungiwa sasa kutokana na kosa alilolifanya la kumpiga kiwiko au kipepsi tunasema mchezaji wa Pamba Jiji. Hii na wamekutokeza mashabiki kadha wa kadha wakisema kwa nini mlimchangia Diarra na kwa nini msimchangie Mudathir Yahya basi. Baraka, itawaathiri kiasi gani kumkosa Mudathir Yahya basi?
Of course Mudathir Yahya basi ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye mchango wake unaonekana ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kutokuwepo kwake kwa namna moja ama nyingine inaweza kupunguza kitu katika mchezo wa dabi, lakini mimi naamini inaweza kupunguza kitu lakini sio kuondoa, kwa sababu Young Africans tuna kikosi kipana, lakini pia tuna wachezaji bora ambao wanaweza kuipigania logo ya Young Africans, na naamini kutokuwepo kwa Mudathir Yahya hakutoweza kupunguza kitu ama kusababisha tushindwe kumfunga mnyama.
Sawa, Baraka, tumalize na hili hapa. Ali Shaban Kamwe, afisa habari wa Young Africans. Bwana
Mwandamizi kabisa, mwenyekiti.
mwenyekiti. Bwana anasema wanamuita Ali Chachi.
Mwenyekiti bwana.
Bana kaingia studio bwana, anasema ameachia hit song. Bonge moja la hip hop. Akitulia kama Eminem. Wewe unamuonaje?
Bili ya Ali Kamwe, Bili ya Ali Kamwe, Bili ya Ali Kamwe.
Bilia Kamwe, Bilia Kamwe.
Yaani bwana msemaji wetu bwana, mimi kusema la kweli namuombea sana maisha marefu na afya njema, kwa sababu anajua kuwafurahisha wapenzi na wadau wa soka. Niamini mimi, Ahmed Ali Shaban Kamwe anawafurahisha sana hata mashabiki wa Simba.
Yeah.
Mimi nakwambia wakina Mandala wanafurahi kumuona Ali Kamwe kuliko wanavyofurahi kumuona Ahmed Ally.
Wanasema ni afisa habari wa mwaka wa mbele, anapiga miguu yote miwili.
Yaani hapoi. Ndio maana kila siku, kila saa unatamani kuichungulia page ya Young Africans, unatamani kuingia kwenye YouTube ya Young Africans, unatamani kuifuatilia Young Africans kujua kuna nini, kwa sababu msemaji wetu ni mbunifu, very creative, ni mtu ambaye anajua kuconnect, anajua kuengage na jamii au kujiassociate na jamii. Ni jambo zuri sana. Binafsi yangu nampa maua mengi sana, natamani hiki anachokifanya aendelee kukifanya kwa ukubwa na kwa ubora zaidi. Na mimi kuonesha kwamba na support kazi yake, natamani na mimi nishushe vesi kidogo.
Bwana
Nishushe vesi.
Bwana alitupa Mandala, sasa tunakwenda kuipata verse kutoka kwa B Benga Bizo, Baraka Yanga, jitu la mtumba.
Na mimi vesi zangu nashusha.
Bwana tupe vitu.
Unajua Mandala yeye anaandika, anaweka biti, anajiandaa.
Yeah.
Sasa mimi napiga freestyle, yani midondoko huru au mitindo huru.
Bwana tupate. Bwana.
Unajua freestyle lazima mtu unajua kweli kweli. Sasa mimi nataka nimpige ile Bili ya Ali Kamwe, Bili ya Ali Kamwe, Bili ya Ali Kamwe, Bili ya Ali Kamwe ni sio bili ya mchezo.
Bwana.
Kama hauamini dogo sisikie dezo. Nataka ni wachane vijana mjui kitu. Sisi ni mababe tena kwa mafundi wa hivi vitu. Mandala kaa pembeni, Mandala sogea hapa, nataka nikuchane mpaka ujione kapa. We na wenzako nyote hamjui.